Habari, tunapitia vitu vyote hivi na inabidi utenganishe hisia binafsi na kazi, na mara nyingine inakuwa si rahisi. Fred binafsi simfahamu personally, lakini kazi zake tumeziona na natoa tu salamu za pole kwa familia na tasnia ya uigizaji na filamu. Poleni sana, poleni wafiwa, na naomba Mwenyezi Mungu awape nguvu tunapopitia kipindi hiki kigumu sana. Tumeona iliyotokea Kariakoo, tumeona vitu vingi vimetokea hapa, na nina uhakika Watanzania wote wanahisi vivyo hivyo tunapopita katika kipindi kigumu sana. Kwa hiyo pengine kwa niaba ya wenzangu wanahabari, na sina shaka wanafahamu hilo, tunatoa pole nyingi sana kwa familia, ndugu na marafiki wa Fred. Poleni sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Familia, wafiwa wote kwa ujumla. Mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na sisi ni walezi wa wasanii, jambo hili tumelipokea kwa masikitiko makubwa, manake tunafahamu ndoto ya Fred ilikuwa bado haijaishia hapa, lakini yote haya ni mapenzi ya Mungu, hatuna jinsi. Tumefundishwa katika maandiko kwamba tushukuru katika kila jambo. Baraza la Sanaa la Taifa, hili jambo tukilifikiria tunashindwa tuseme nini, lakini itoshe ule mchango ambao aliutoa uwe ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine, kwa sababu alama aliyoiweka Fred ni alama kubwa. Lakini zaidi ya hayo, sisi BASATA, Mheshimiwa Naibu Waziri, najua uko unatulea, lakini kuanzia jana na leo unaona umoja wa wasanii unavyozidi kuimarika katika masuala kama haya. Wasanii, jambo tunalolifanya jipongezeni sana, na kama Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia katika hilo. Huu ndio umoja unaoonyesha maendeleo halisi ya sekta ya sanaa kwamba imeendelea kwenda kwenye viwango vya juu. Umoja huu ni muhimu, tukimbiliane katika shida na raha. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante.